Vizuri, mnaniona vizuri? Sasa niko na ripoti yenu, tulia kidogo, niko na ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima, tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo Nakuru. Sasa Kasongo akikaa anasema kura yake iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie, hapa kuna kura ya Kasongo, pale juu kuna kura ya Kasongo, hapa katikati kuna kura ya Kasongo, hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale mnasemaje? Kitale mnasemaje? Huku pia ni one term, huku pia ni one term. Onyesha kwa kidole tuone, one term, one term. Asante sana.
Ladies and gentlemen, there is a plan that is being hatched by the government, which is led by William Samoei Arap Ruto and some leaders from Western, led by Wetangula, who is the Speaker of the National Assembly, and also Ken Lusaka, that is the governor of Bungoma County, where Sifuna comes from. They are hatching a plan to ensure Sifuna is arrested after tomorrow's homecoming ceremony, and also they have hired more than 500 goons that will disrupt the homecoming ceremony tomorrow in the Bungoma, where Sifuna comes from. This is after a shocking trend on how millions of Kenyans came out to welcome him in Trans Nzoia County, where it is very far from home, and also a neighboring county to where President William Samoei Ruto comes from, the Uasin Gishu County. Remember, thousands of Kenyans came out in Moi's Bridge, that is the boundary between Trans Nzoia County, which is led by Natembeya George, and also Uasin Gishu County, which is led by Koti Moja. Now, the government has seen the growing influence of Edwin Sifuna in the Western region, and also leaders welcoming home and also declaring their support to support Edwin Sifuna in 2027 generation is a threat to the government. So they want to make sure that tomorrow the homecoming ceremony in Bungoma County doesn't go as planned. More than 500 youths, goons have been paid each 2,000 shillings to make sure the homecoming ceremony tomorrow at Edwin Sifuna's home is disrupted and also doesn't go successful, doesn't be successful in a way to tame Edwin Sifuna's influence in the Western. And also the reasons why Edwin Sifuna is being hatched or attacked by the government is because it is the growing movement of the Linda Mwananchi ama fugufugu la Linda Mwananchi ambalo sasa limejulikana zaidi kote nchini. Hakuna muungano, hakuna mtu, hata rais hajulikani zaidi ya vile ambavyo Linda Mwananchi inajulikana. Kumbuka kwamba Linda Mwananchi inajulikana mahali popote, si kwamba lazima Western, kila sehemu inatambua Linda Mwananchi na inatambua Edwin Sifuna. Vile vile kuna sentiments ambazo alimake leo, kuna matamshi ambayo aliyazungumza leo ambayo huenda yakamletea shida katika ukuaji wake kama kinara wa Linda Mwananchi nchini Kenya. Tusikize baadhi ya sentiments ama baadhi ya jumbe ambazo alizizungumza leo ambazo huenda zikamletea shida kuelekea mbele ama kuelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kumbuka baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya washamuendorse, washamuunga mkono wakisema kwamba Edwin Sifuna ndiye tu kiongozi ambaye wataunga mkono, hadi wazee wa jamii ya Vumula pale Vihiga County wamejitokeza, the Council of Elders from Vihiga County, mahali ambapo Musalia Mudavadi anatoka, wamejitokeza wamesema kwamba wanamuunga Edwin Sifuna. Mambo ya 2032 hawawezi wakayazungumzia sasa, mambo ambayo yanazungumziwa mambo ya mwaka 2030 ama 27, 2032 ingoje 2032, lakini kwa sasa wanasema kwamba they want to see Edwin Sifuna at the ballot in 2027. Let's listen to the statements that Edwin Sifuna made today that may land him in trouble.
Wetangula.
Vizuri, mnaniona vizuri? Sasa niko na ripoti yenu, tulia kidogo. Niko na ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima, tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo Nakuru. Sasa Kasongo akikaa anasema kura yake iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie, hapa kuna kura ya Kasongo, pale juu kuna kura ya Kasongo, hapa katikati kuna kura ya Kasongo, hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale mnasemaje? Kitale mnasemaje? Huku pia.